Sema Yesu.
Yes. Yesu.
Sema tena.
Yes.
Tena tena. Tena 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 tena.
Yesu. Yesu. Yes.
Njoo. Sikiliza. Kuna roho ambayo iko ndani. Na hii roho imekutesa kwa muda mrefu.
Ndio.
Na hii roho imekufanya umetembea sehemu nyingi ya makanisa, lakini hujapata majibu.
Sana.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Nilipozungumza habari ya makanisa, wakati uko pale nyuma, kuna jambo ulimwambia Mungu, na mimi naomba unibadilishe, nimechoka. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli maisha yangu hayaeleweki.
Hayaeleweki. Ninaona spiritual husband ikikufuata.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Naona kama kuna jini liko kwenye ulimwengu wa roho inafuata, inakuja, unalala nalo
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
kwenye ndoto. Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli. Ni kweli nimeshafanya.
Kuna kipindi fulani, sikilize, usilie, kwenye mahusiano na mtu ambaye anatoka Kilimanjaro.
Ndio.
Anaitwa nani?
Michael.
Anaitwa Michael.
Ndio.
Umeshamwelewa hii picha ninayozungumza. Umekaa naye kwa relation kwa muda gani?
Toka nikiwa form 5 ila nilikuwa ni ya simu.
Ukiwa form 5 ya simu tu.
Ndio, nilionana naye mara moja tu nikiwa Moshi, yes.
Mlikuwa mara moja ukiwa Moshi.
Ndio.
Naona ni maji ya kunde. Ni kweli ama ni uongo?
Yes. Ndio.
Kama ni uongo sema nabii ni uongo.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Umeona jinsi ukiwa na wachumba, kuna wakati mwingine unakata tamaa na wao wenyewe, ama unajikuta unakuwa na hasira, hautamani kuwa na yeye.
Ni kweli. Sijakuwa na mahusiano kama niliyokuwa naye yeye. Haijatokea mpaka leo hii.
Haijawahi kutokea mpaka leo.
Ni kweli.
Ni kweli. Angalia jinsi watu wanavyoteswa na kuteswa na nguvu za giza. Haujakaa kwenye mahusiano ya aina yoyote tokea hapo.
Tokea hata siku.
Mungu ananiambia hii spiritual husband ulichukua wakati ukiwa unawasiliana na huyu mtu anayetokea Kilimanjaro, na kuanzia hapo ulikuja ukapata mtu ambaye yuko smart na ni msomi mkubwa. Kuanzia pale mkaja naye pia akaondoka na hawakai.
Hawakai. Leo nakutana.
Ninaona, kusikiliza, sikiliza.
Ndio baba.
Ninaenda mpaka Arusha. Mungu amenichukua mpaka Arusha.
Ndio.
Unajua nini habari ya Arusha?
Kuna mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake na huyo wa kwanza, na yeye nilikuwa nawasiliana naye.
Na huyo wa kwanza, na ulikuwa unawasiliana naye, na baadaye naye pia mkaachana.
Ndio. Yaani out of nowhere.
Kama ni uongo sema nabii ni uongo.
Ni ukweli kabisa.
Ni kweli kabisa. So hii roho imekuja direct, imekuja imekuvaa. Kwa sababu huyu mtu anayekuwa anatokea Kilimanjaro ni roho ya madhabahu na ana madhabahu kubwa.
Baba nisaidie.
Wewe ulivyokaa kwenye mahusiano naye, kuna jinsi aliact kama ni mtu wa Mungu sana.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kwa sababu mambo wewe uliokuwa unamweleza yalikuwa ni masuala yanayohusiana na masuala ya kimungu. Kuna wakati mlikuwa mnazungumzia habari ya mambo ya Mungu.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ndio. Ni kweli.
Kama ni uongo sema ni uongo nabii.
Ni kweli baba.
Waambie kanisa sema ni uongo.
Baba, ni kweli.
Ni kweli.
Vitu vingi sana nimewasiliana naye.
So hivi vitu imekufanya umepata mateso ya kila aina.
Ndio baba.
Kuna wakati mwingine unakaa na kuona ukiwa kitandani ukiwa umelala. Kwa sababu nimeingia mpaka kitandani kwako mahali huko, pale mahali unalala, sehemu yako ipo.
Ndio.
Naona kitanda chako hiki kimekaa hivi. Ni kweli ama ni uongo?
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Kabisa. Kweli.
Kama ni uongo sema ni uongo. Nimeingia kwenye chumba chako, nimeona kitanda hiki hapa kimekaa hivi.
Ndio. Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Kitanda kimekaa hivi, ndio.
Kimekaa hivi.
Ndio.
Naona hii maroho ukiwa unawaza, unamwambia Mungu, hivi mimi nimekosea nini kwa habari ya maisha mimi ninayopitia?
Ndio baba. Ndio baba.
Mbona mimi kila mtumishi anayeniombea haniambii chanzo cha tatizo langu? Ni kweli ama ni uongo?
Kabisa baba.
Na wote walikuwa wanagusa rasharasha.
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kwa sababu ninaona pia spirit ambayo inatoka upande wa mama yako, hii roho ikija ikiwapiga. Ninaona spirit nyingine ikitoka kwa baba yako, hii roho ikiwa inawapiga. Na sasa hivi ninavyoongea, kwa sababu zamani mlikuwa vizuri kiuchumi, lakini Sasa hivi kadri ninavyoendelea uchumi una drop, unashuka.
Ndio. Sana. Kweli baba.
Sasa hivi ninavyozungumza naona dono kama ni mama yako, naona kama kuna magonjwa naye pia yanamfuatilia.
Ndio, ndio, na magonjwa ya mgongo na kiuno.
Kweli ama ni uongo? Ana magonjwa ya mgongo na kiuno na miguu.
Ndio, ndio.
Ni kweli ama ni uongo? Na mguu ulioanza ulikuwa ni mguu wa kushoto. Ni kweli ama ni uongo?
Kabisa. Ndio, alipata ajali ya pikipiki.
Alipata ajali ya pikipiki. Kuanzia alipopata hiyo ajali ya pikipiki ndio hiyo shida ilipoanza kukaa kwake. Na Mungu ananiambia kuna anguko kubwa la uchumi kwenye boma ya kwenu. Kuna anguko kubwa la kiuchumi ambalo liko kwenye boma ya kwenu. Kuna wakati mwingine hautaki ushirikishwe kwa habari ya mali za ndugu za wazazi wako. Unatamani uishi wewe kama wewe.
Ni kweli.
Kuna wakati umesema kwamba mimi nitaishi natafuta pesa zangu mimi mwenyewe, niishi kama mimi.
Ni kweli baba.
Masuala ya ndugu siyahitaji.
Kabisa.
Hii ni roho. Kale profesa.
Prophesy.
Angalia roho inayokaa ndani yake. Angalia roho inayokaa ndani yake. Kilichobaki ni machozi. Hivi nakagua simu yako, ninaona mlolongo wa watumishi ambao unawapigia simu. Naona watumishi, watumishi, watumishi ambao unawapigia simu wakuombee, lakini hata kama wakuombee shida zako haziishi, uliko pale pale. Kuna wakati mwingine unaweza ukakaa huko mahali fulani, kuna hali kama ya mwili, kama mtikisiko wa mwili, yani kuna jinsi unapata ganzi ya akili na ufahamu. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Yani kuna wakati unaweza ukawa unawaza jambo fulani ama umeconcentrate labda kuandika kitu fulani, baadaye unatoka kwenye ule mfumo wa kile kitu unachokifanya kwa wakati ule.
Ndio.
Ila tu mahali alipotokea mama yako ni mahali ambapo walitoa sadaka nyingi, walitoa sadaka nyingi za mbuzi, na hizi sadaka nyingi za mbuzi, ile damu inazungumza.
Ndio.
Kuna mtu I don't know kama ni kaka yako, na yeye kuna wakati mwingine ana struggle, pamoja na kusema kwamba kuna mali nyumbani kwenu, lakini kuna wakati naona struggling ya hii familia
Ndio. Tumewaziacha zote.
mmeamua kuziacha kwa sababu mmeona nazo ni kama ni chanzo za kupigwa kwenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia ukiangalia, narudi mpaka nyumbani mahali ambako baba yako amezaliwa, nako Mungu pia ananiambia kuna shida.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati fulani baba yako alikuwa ni msaada mkubwa kwenye familia yake, lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ni chanzo cha kwenu, cha matatizo ya kwenu, ambaye anatokea kwenye boma ya baba yako, ambaye naye ni tatizo kwenye hizo mali. Na ndio maana pia kuna maroho mengi yanayopiga kwenye ulimwengu wa roho, anatokea mahali ambako baba yenu anazaliwa.
Saidia baba, ni kweli kabisa. Kweli tu.
Kuna vita kubwa ambayo inawatesa na inahitajika mfanyike deliverance ya family, sio mtu mmoja.
Baba tusaidie.
Inahitajika mfanyike deliverance ya familia nzima. Nje na hapo hamwezi kuvuka mahali mnataka kuvuka.
Ndio baba, kuna kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea. Unafanya kazi gani?
Mimi ni daktari.
Wewe ni daktari, lakini hakuna chochote
Ndio. Sijioni kama ni daktari. Ninachofanya hakuna hofu, hamna confidence.
hakiendi. Unaingiwa, kuna confidence. Kuna confidence kwa sababu kuna roho imekaa juu yako. Kuanzia leo au maroho ya mizimu na uchawi na uganga pia. Bye bye. Mwachie. Ni vyema kufungua watu ama kuacha watu? Fungua watu. Mpe maji, mwage maji mengine. Mama leta ya kwangu. Hiyo roho iliyokaa kwenye hiyo tumbo na kumezesha maji kuanzia leo. Wewe ni mizimu, nyie ni mizimu, nyie mizimu. Umeona mtu ni daktari lakini maisha yake haionekani thamani. Enyi mizimu,
Yes.
mmefanya nini kwa binti? Mmefanya nini kwa binti? Na mnataka nini?
We have destroyed everything.
Anasema baba, mfasiri uko wapi?
Prosperity.
Njoo mwalimu.
No marriage.
Na nini tena?
We want to kill her.
Nimefasiri kienyeji hapa.
We want to kill her.
Ehe.
We're going to kill her.
Tunataka kumuua.
Yes.
Kwa ajili gani? Eh? Nyie ni mizimu, mnatokea upande wa nani? Mnatokea upande wa nani?
Her father's side.
Upande wa baba, father side.
Her father's side.
Ako upande wa baba.
Yes.
Mnataka nini kwake kwa binti?
Kill her.
Kumuua.
Tunataka kumuua.
Yes, we wanted to kill her yesterday. But this lady, she wanted to get an accident yesterday through the bus she was coming with.
Yeah. Alikuwa karibu kupata ajali jana gari.
Yes, we wanted to kill her. Yes!
Ni kitu gani mnakifuata kwake? Ni kitu gani mnakifuata kwake? Na kunyamazisha, ni kitu gani mnafuata kwake?
Star, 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 star!
Anasema nyota.
Star! She's a great person.
Star, nyota yake. Yes.
Yes, she's a big, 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 big person. Hey.
Yeah, mchungaji mkubwa.
Kuanzia leo. Na kwa nini mmemuua baba yake?
Lord, that man. That man is a curse.
Huyo mzee ana laana.
He's a curse. He destroyed their covenant.
Aliharibu kila kitu.
Our covenant he destroyed. We killed him. Yes. He wanted to deliver his family.
Tulimuua kwa sababu aliharibu kila kitu. Madhabahu yao.
Yes, he destroyed our altar.
Kwa hiyo unataka nini kama amevunja hiyo madhabahu? Unataka nini kwa huyu binti yake?
This lady is following her father. She's an example. She's praying, praying, praying.
Anaomba, anaomba, amebaki akiomba.
Oh, what? Why? She's destroying us.
Anaomba makanisani.
She's destroying us.
Anatuharibu.
Hi, she's destroying everything of us.
Sasa
Oh, we are burning every day because of her.
leo umekuja kwa Nabii Joshua.
Oh, and we wanted her not to come here. Yes.
Tulikuwa hatutaki aje hapa kabisa.
Yesterday we told her to postpone the journey because we didn't want her to come here.
Ya tumwambia ahirishe safari hii.
But she succeeded. Now she's here. And today we didn't even want her to come here.
Ilikuwa tukiahirisha hii safari ya kuja tukairudishia.
But she's here. What do we do?
Angalia watu jinsi wanatamani kuja mahali hapa na wanashindwa kuja kwa sababu uchawi unawazuia.
We are over. Hey, we are over today.
Amen. Lakini angalia laana inayotoka kwa baba. Na nimesema hapa kabla hata ya hii maroho haijaongea kwamba kuna roho zinazotoka hizo pande zote mbili na inatesa ubinti. Na sio kwamba kilichopo ndani ya ubinti sio uchawi, ila ni miungu inamfuata, mizimu.
Asante.
Na ndio maana nimesikia imesema imevunja, babake amevunja kila kitu. Na zile maroho sasa zimemuua baba, zinataka na nani? Na huyu binti. Kwa nini? Kwa sababu na yeye anaomba sana.
Yes.
Yes.
Leo ni mwisho wako.
Yes. Family problem. We are going away.
Shida ya family wanaondoka sasa.
Now we are leaving her and her family.
Waondoka sasa.
We are done.
Amen.
She has went.
Na imekuwa. Amen. Inuka binti. Nisikilize. Bila mafanikio. Amen. Si kama unanielewa. Lakini nataka nikwambie, hakuna kitu chochote unaweza kufanikiwa pia bila hii madhabahu kuondolewa na kupanda kitu kikubwa mbele za Mungu. Otherwise mtateseka sana. Kwa sababu baba yako kuna kipindi alikuwa tu sio mtu wa imani, lakini baadaye akaja akaamini habari ya Mungu.
Kabisa. Ndio.
Na ndio maana unaona hizo maroho zimechukia.
Ndio.
So wewe umesimama mstari, wanakufuata wewe. Wakitoka hapo, kuna huyu kakako ninayemuona mrefu.
Yes. Yes.
Huyu mkaka yako kuna wakati anasumbuliwa na shida ya tumbo, na hilo tumbo la muda mrefu, na ni vidonda vya tumbo, na hivi vidonda vya tumbo na wao wamevitengeneza.
Yes. Vidonda vya tumbo ndio. Ndio.
Na ni hizi hizi roho za mizimu za kwao.
Ndio baba, tusaidie.
Inahitajika deliverance ya family, ambayo sio deliverance ndogo, deliverance ya sadaka maalum ya kuondoka kwenye ufalme.
Kwa mtoto wangu.
Nje na hapo hamwezi kutoka. Ndio maana maspiriti amekuwa amewapiga na amekupiga wewe na huyu kijana naye zinamfuata. Kuna wakati ninamwona naye ni kana kwamba amesimama na Mungu.
Ndio baba.
Sasa kuna kitu anakifanya na wameshakiandaa kwenye ulimwengu wa roho, na kuna jinsi ambavyo baba yako alikuwa anampenda sana huyu kijana.
Ndio baba, tuokoe.
Kama ni kweli sema nabii ni uongo.
Kweli baba, ndio kweli.
Umesikia?
Tuokoe.
Kwa sababu bila kujua chanzo cha aina lolote huwezi kufanikiwa maisha yako yote.
Kweli.
Na nawaambia watu wa Mungu, ombeeni hii madhabahu, watu watafunguliwa wengi sana. Maelfu ya watu watafunguliwa na wengi watapona na kuachiliwa kabisa. Amen.
Tuokoe baba.
Huyu binti ni msomi, una degree ama una degree ya udaktari, ni level kwa daktari kwa degree ni level ya juu.
Degree ya udaktari. Ndio.
Sikiliza. Kitu kilichokusumbua wewe, nisikilize.
Ndio baba.
Ili tumbo lako lilikuanza ukiwa na mdogo, ikiwa inakutesa. Ulikuwa unateswa na tumbo, na kuna wakati mwingine ulikuwa unatoka na sehemu za siri kama damu nyeusi. Unaikumbuka hii hali miaka ya nyuma?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakumbuka? Ni hii jini ambayo imetoka huko ambayo imeingia, ambao ndo haya mateso ambayo unapambana nayo usiku kucha. Kuna wakati mwingine unapambana kuomba mpaka kile kitanda chako kinatikisika. Is it true?
Kweli. Kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli baba.
Na baadaye ukitoka mahali yako hapo uko hoi, na unaweza ukashindwa hata asubuhi kwenda kazini.
Ndio. Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Kwa sababu ya sasa wewe unapiga na zenyewe zinakuja zinakupiga.
Ndio baba.
Ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu ninakuona ukiwa umekaa hapo kitandani na kwenye kitanda ukiwa unaomba maombi ya kujikunja, ya kukuza na ndani.
Ni kweli baba. Sana.
Ni kweli ama ni uongo?
Sana baba.
Ninamuona mama yako. Kuna mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa wa kimaombi kwenu zamani. Ni kweli ama ni uongo?
Ndio. Ndio.
Ni kweli ama ni uongo? Na aliwabeba sana kwa maombi.
Ndio.
Na mlimbeba sana kiuchumi pia.
Sana.
Na mlisapoti sana huduma yake.
Ndio. Ndio.
Mungu ananiambia saa hii, supportini huduma hii, mtamwona Mungu.
Ndio.
Mungu ananiambia supportini huduma hii, mtamwona Mungu.
Sawa baba.
The whole Church of God here, you won't see there.
I don't see clear, my eyes have problem.
Kwa sababu wamekupiga.
Ndio, hata masikio sasa hivi sisikii vizuri.
Masikio yake ina shida na masikio.
Ni mizimu imekuzuia.
Ndio baba. Sikii vizuri.
Umesikia habari nilipokuambia habari, kuna mtu alisema habari ya watu wanafunguliwa macho.
Yes.
Wakati nilipozungumzia macho ukasema na mimi Mungu naomba nifungue macho yangu. Na wakati nazungumza habari ya macho nilikuwa nakulenga wewe hapo.
Ndio. Ni kweli baba.
Pigia Yesu makofi. Sio kwamba mnachelewa, hii kanisa la kinabii. Lakini watu wanateswa sana. Ni kweli ama ni uongo?
Baba, ni kweli tu.
Na kama mtafanya kitu kwa habari ya madhabahu hii, na wahakikishia kuna kitu kikubwa Mungu anaenda kuwafanyia, kikubwa mno. So wewe imekufanya umetapatapa kwa watumishi wengi.
Ndio baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli sana mpaka nje ya nchi.
Sana. Kwa sababu nakuona taifa lile, na kuona taifa lile, na kuona taifa lile. Umeenda taifa gani?
Nigeria.
Umeenda Nigeria kwa nani?
Yes, kwa TB Joshua.
Kwa TB Joshua. Na bado hizi roho ziko hapo hapo. Unaangalia ameenda kwa Nigeria kwa TB Joshua.
Mara mbili.
Mara mbili kwa TB Joshua. Alikugusa, alikugusa.
Kwanza alinigusa.
Alikugusa.
Ndio.
Akakwambiaje?
Alinigusa tu.
Unajua mnaweza msielewe habari ya madhabahu hii, lakini baada ya miaka michache mtaelewa Nabii Joshua nani. Sasa hamwezi kuelewa chochote kile, sasa hamwezi kuelewa. Lakini hii kinachofanyika hapa, macho yenu na masikio yenu yatasikia. Kuna deliverance itaingia kwenye boma, lakini inahitajika mfanyiwe deliverance ya family, sio deliverance ya mtu mmoja, na kushughulikia kile kiini cha ile boma, kwa sababu baba yako ni mtu ambaye amesaidia sana hiyo familia yake mno, lakini malipo yake ndo haya mnayoona leo, ndo haya malipo ya ubaya mnayoiona.
Ndio baba. Ndio baba. Sana, sana. Ndio baba, ni kweli.
Ndio maana hizo maroho zimemfuata, na hata yeye akufa kifo cha kawaida.
Coming back just out of nowhere.
Ni kweli ama ni uongo?
Out of nowhere baba. Kabisa.
Na ukiwaza, kuna wakati unawaza sana, ni mtu na unataka Umesikia?
Mpaka nataka kuacha udaktari. Kwa sababu yake.
Hivi ulishawahi kusikia mtu ambaye ameajiriwa government anaacha kazi? Unaacha kazi, hizo ni roho. Usiache kazi.
Sawa baba.
Na inatakiwa kuna watu wako hapa, ni wangapi wanadai kazi serikalini? Mpo? Si wako hapa wengi tu. Ni wengi. Wanadai kazi. Yeye anataka kuacha kazi. Umeona mizimu ilivyo mibaya eh? Kuanzia leo umefunguliwa. Sikiliza nikwambie. Usidumu na watumishi wengi kwenye simu yako. Kuna watumishi wengi wako mlolongo hivi. Wengi sana. Ili mtu afunguliwe, afunguliwe na madhabahu mbili wala tatu ama 10. Mtu anafunguliwa na madhabahu moja.
Amina.
Madhabahu moja ndio inafungua mtu. Hatuna wababa wengi bali tuna baba mmoja. Umeelewa? Kitu kimekukosi, umeenda kwa TB Joshua. TB Joshua si nabii wa dunia? Ni huduma ya kidunia ile, si ndio? Kuna mtu amjui habari ya TB Joshua? No one. Si ndio? Kila mmoja anamjua. Lakini wewe hujafunguka.
Baba, nilikuwa nikienda, nikirudi tu, nikishusha mguu pale nyumbani, narudi vile vile.
Mali. Sikiliza. Familia ya kwenu inahitaji, nataka uje unione ofisini.
Sawa baba.
Nikuelekeza, kwa sababu bila kufungua pale bomani ni ngumu. Bomani utaeleza habari ya viingilio, watakueleza walioko chini, watakachokueleza utafanya, kwa sababu ile boma bila nayo pia kuifanyia deliverance na kuharibu ile madhabahu. Madhabahu haiharibiwi kupiga hapa na kuomba. Madhabahu inasemeshwa, na ndio maana ukirudi pale kwenye ile boma lazima zile maroho zikuvae, zinakuvaa kwa sababu bado ziko kwenye ardhi ile ya
Kazi itapotea. Ndio maana mpaka leo nilipopata kazi serikalini sijakanyaga kwetu.
Hujakanyaga kwenu,
Maana siku nyingine nilikuwa nikipata kazi nikirudi nyumbani, nikirudi kazi imeisha.
kazi inakufa, imeshaisha,
Ndio, hata ni mahusiano ni nini chochote, nikirudi nyumbani yanaisha.
yanakufa. Kuna dono kama ilikuwa ni kuna mti kama urembo, kama kuna mti pale nyumbani kwenu, lakini mti wa kupandwa.
Baba. Nyumba baba, naomba unikumbushe nyumba sikuelewi.
Nyumba ya kwenu ambako mlikuwa mmekaa kwa muda mrefu, nyumba ya zamani, kulikuwa kuna mti ambao umekaa wenyewe mmoja,
Ndio. Naomba unikumbushe.
lakini wa kupandwa. Huu ufalme ulikuwa kuna kabla babako hajaanzwa na hiyo kitu, kwa sababu ndani naona dono kama kulikuwa kuna alianzwa na kama mjiwasho wa miguu na huwezi kujua hii kitu. Baadaye ikatokea dono kama na dono kama pressure.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ndio.
Sijui
Kweli, kweli sukari na pressure ndio.
sukari na pressure, baadaye vilimchukua.
Ndio. Ndio.
So nani anajua kwenye ule mti kwamba kuna shida pale?
Baba samahani. Mti uko kwa nje.
Huko kwa nje na muona huko pale nyumbani
Ndio, uko nje afu kuna mlango unaingia.
kuna mlango wa kuingia, lakini mti wa kupandwa waliupanda wao.
Ndio, na ufahamu. Ndio.
Unakumbuka?